Pia andika maoni yako, mimi nitakuwa nikiyaona vizuri na tunakwenda nayo sambamba kabisa. Hii ni time ya Wino Mzito. Nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti, kwenye mitandao, nini ambacho kinazungumzwa sana duniani? Hapa ndio sehemu ya kukipata kwa uzuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi, sababu sisi tupo kwa ajili yako hapa. Lakini pia kumbuka, unaweza kutucheki live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Mambo yakawa mazuri kabisa. Kumbuka pia unaweza kutucheki kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook na X. Huko nako pia tunapatikana vizuri. Unaweza kutuandikia ujumbe wako na mambo yakawa mazuri. Dakika zikiwa ni 7 baada ya saa 12 kamili, tupo hapa na mwalimu wa zamu. Mwalimu wa zamu yupo hapa.
Good morning, good morning everybody.
Tupo vizuri, tupo safi
Mwaendeleaje na hali?
Tuko salama, tuko vizuri.
sana.
Basi ni jambo la heri.
Mbona fimbo inaonekana haijatulia?
Fimbo hii leo haiwezi kutulia kwa sababu nina mambo matano.
Safi.
Jambo la sita itakuwa ni swali
Sawa.
au nipunguze
Yawe manne.
yawe manne.
Yawe manne.
Manne mmezoea.
Ili muda wa mapumziko uwepo.
Unajua mpaka sasa mmeshamzoea mwalimu kama akija hapa na mambo manne au matano.
Ili muda wa kwenda kucheza uwepo wa wanafunzi.
Exaud, wakati mwalimu anaelekea kwenye somo, kwenye maisha
Nini tena? Nakaribia kufa nini? Umeanza kutuuza.
kuna vya kukimbia na kukimbilia. Tofautisha mambo hayo, utakuwa salama.
Ndio kukimbia na kukimbilia.
Kwa makini.
Unajua kwenye maisha haya ukikaa na mtu akianza kusema najua mtei kwenye maisha, msikilize kwa makini sana huyo mtu.
Bwana, kama kawaida, wino
Wino mzito.
Mzito.
wino mzito, wino mzito mzito. Na katika wino mzito tuna mambo matano yanabakia pale pale, sitaacha hata moja.
Okay.
Jambo la kwanza tutaangazia wanao chat.
Wanao chati.
Wanao
Chat.
Chati.
chat. Jambo la pili tutaangazia ngono.
Ngono.
Jambo la tatu
Mpaka vinaendana
tutaangazia kuhusiana na maandamano.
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 Maandamano tena.
Mambo tushasahau haya mambo ya maandamano.
Jambo la nne tutaangazia na umeme.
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 Bana we.
La tano mwisho tutaangazia kuhusiana na corruption,
Corruption.
rushwa. Haya ni mambo matano ambayo tupo nayo kwa siku ya leo, na chap chap tunakimbilia kwenye ukurasa wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Sawa.
Naam.
Njoo ushuhudie na njoo uingie darasa. Hili ni darasa ambalo bando lako tu
Kabisa.
Unafaidi. Ada yako ni bando.
unafaidi.
Ada yako bando tu.
Ada yako ni bando. Tuenzetu YouTube pale ili tuweze kwenda wote kwa pamoja.
Sawa.
Kitu ambacho nakipenda, ubao sasa umekuwa ni ubao kwelikweli mtandaoni. Kila mmoja unaona ubao anautumia mtandaoni.
Kweli, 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 kweli kabisa. Nimependa kwa sababu
Na ni kitu kizuri sana.
Very proud.
Kitu kizuri. Kitu kizuri sana.
mwasisi ni wewe. Kabisa.
Mwasisi wa ubao ni mimi.
Tumependa.
Sasa hivi kila mmoja unakuta yuko na ubao.
Na ni nzuri sana kuwa wa kwanza.
Tafanya utafiti wa wauza ubao tujue jinsi gani
Miezi miwili hii.
Kabisa.
wameuza miezi hii miwili.
Jamani, si walikuwa wapi?
Nimeipenda hiyo. Nimeipenda hiyo.
Sasa
Hiyo ni story ya kuandika kabisa.
Hiyo.
ubao umeshakuwa ubao kwelikweli.
Kabisa.
Sasa hivi kila mmoja unakuta yuko na ubao. Sasa unajiuliza jamani. Basi tuende hata credit hawatoi. Sasa kwenye wanaochati, kama umewahi kwenda kwenye kituo chochote cha afya, kama umewahi kwenda kwenye kituo chochote cha kutolea huduma, iwe ni hospitali, zahanati, popote pale, ukakutana na wahudumu wanachati,
Okay. Ndio.
Kwenye simu.
wako busy yani, Unajua wako kwenye makundi sogozi.
Sogoa.
Anaweka hivi.
Makundi sogozi.
Ana swipe hivi.
Wanakuambia mwendo wa kupiatila. Alafu huduma kutoa imekuwa ni ngumu. Unajua kwa ukienda sehemu anayekutolea, anayekupatia huduma, kwanza inabidi awe mnyenyekevu kwako.
Naam.
Wewe si ndo mgonjwa, umefika pale mteja, lazima awe
Wewe ndo mgonjwa. Mnyenyekevu.
Nyenyekevu.
mnyenyekevu akupatie huduma. Sasa kuna sehemu unaweza ukaenda sawa mpata huduma, lakini huyu mbona yuko busy, unajua na mtu anayechati. Jamani huyu jamani.
Ongea tu na kusikia.
Yani jamani hawa East Africa hawa ubao.
Basi si uongee tu nakusikia. Yaani wewe ongea mimi
Ongea tu na
Sasa
nakusikia.
kusikia.
unajua raha ya kuongea mimi na wewe tu tunaonana.
Tutazamane ana kwa ana, Sheikh. Na ni kweli kabisa.
Nikuone bwana Mtei.
Kabisa.
Sasa jamani tunazungumza, wewe mwenzangu huko busy na makundi sogozi.
Hapa.
Sasa kauli hii imetolewa na waziri anayehusika na masuala ya afya Mohamed
Mchengerwa.
Mchengerwa. Mchengerwa yeye ameagiza wafanyakazi wa sekta ya afya, naelewa ambao wanachati kazini. Ukiona leo umekwenda sehemu umekutana na mfanyakazi kwenye sekta ya afya anachati kazini na umejishuhudia kabisa kwamba yuko busy na simu, tuma picha,
Ni twange picha pale nitumie waziri.
twanga foto,
Tumia waziri. Tumia waziri.
tuma kwa waziri, mwambie bwana, nipo kwenye kituo cha afya kinaitwa Sogozi.
Huyu hapa.
Hapa Sogozi nimekutana na mhudumu anachati, yuko busy, atupatie huduma vizuri. Ama hapa bwana, wafanyakazi wa hapa wana chumba chao special kwa ajili ya mitandaoni. Ikifika muda wenyewe ni mwendo wa kuchati.
Wanapotea.
Wanapotea. Kama anaenda lunch kumbe
Kumbe wanaingia chumba
Kumbe wana chumba chao.
wanaenda kuchat.
cha kusogoa.
Sasa hapa inawezekana wale ambao wanakwenda kupata huduma hasa hasa nyakati za usiku wanakutana sana na haya mambo.
Na
Sasa Mchengerwa huyu hapa anaagiza yafuatayo kwa wahudumu wa sekta ya afya hapa nchini, kwa sababu yeye ndiye amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais kusimamia sekta ya afya.
Watu kuchati wakati wa kazi pale Ikwiriri, ninakuelekeza nenda ukafuatilie. Wale ambao wamechoka kukaa Rufiji tutawatafutia vituo. Nenda ukakae nao ukawaambie huu ni ujumbe wangu na sitarudia tena. Sitaki kusikia changamoto kwenye sekta ya afya. Huu ni ujumbe wangu na sitarudia tena. Sekta ya afya, mimi ni waziri wa afya. Sijaisikia kwengine, siwezi kukubali kuisikia Rufiji. Kote tumeboresha nchi nzima. Kote nchi nzima. Hakuna malalamiko tena kwenye sekta ya afya, kwa sababu tulifanya kazi usiku na mchana sekta ya afya kuiboresha na kuirejesha.
Awi,
Awa.
hakikisha unatwanga foto, tuma kwa waziri ashughulike nao.
Sasa siku hizi kwenye mitandao ile sio sitaki mjadili, tunalizungumza afu tunaondoka.
Yeah.
Nimeona kuna watumishi wa serikali hawa ambao wanachaguliwa wanaenda ndani huko vijijini wapi kwa ajili ya kuanza kazi upya. Wanageuka na kuwa content creator, yani anakuwa sasa yeye anatuonyesha maisha yake ya jinsi anavyoenda kuhangaika kwenye hiyo kazi.
Wanajiita TAMISEMI.
Wanakuwa content, ndio wanajiuliza atapata muda wa kumhudumia kweli mwananchi, na yeye pia ni mtengeneza maudhui ya kazi yake.
Utasikia
Sitaki mjadala kwenye hilo, lakini nataka tu
naomba tujadili.
Ngoja tusiongee.
Naomba tujadili. Utasikia niliamka asubuhi leo nataka nikuoneshe namna
barabara huko ni mbovu sana, lakini nilijitahidi.
ambavyo siku yangu leo imekuwa.
Kumbe mnawaona wenzangu na nyinyi.
Niliamka asubuhi nikajiandaa, sisi TAMISEMI tukaendelea, tukaenda kituo changu cha afya nikatoa huduma. Mama yule pale anakuja.
Kwani barabara ni mbovu, lakini
Kwa hiyo nilivyotoa huduma nikaenda nikapata lunch. Jamani, kama ambavyo mnaona barabara huku ni mbovu kweli kweli.
Mimi kwenye hilo kwa faida ya muda twende story nyingine.
yule ataedit saa ngapi video na saa ngapi atahudumia wagonjwa?
Twende sehemu nyingine maana nina mengi ya kusema kwenye hilo, ila twende sehemu nyingine.
Taifanya mjadala siku moja. Mimi nijaribu kujiuliza, hawa watu hawa.
Nafikiri hilo tunahitaji tulifanyie mjadala.
Hawa watu hawa. Alafu unajua wanaizungumza kabisa TAMISEMI, wanajiita kabisa watumishi wa TAMISEMI, yani ila wao ni wabunifu kwenye swala la content creator.
Yeah.
Kwa kweli tunashukuru Mungu. Sio tuliaje? Tusijadi.
Barabara zina matope lakini tunapita kwa kasi.
Yaani wakati naletwa huku ni nusu kidogo
Tuondoke.
Sababu mimi na mambo mengi ya kusema kwenye hilo, ila naomba
nikatae.
Tuondoke, twende, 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 tafie wakera bure.
twende tuendelee.
Ngono.
Ndio.
No.
Ngono.
Ngono. Gono. Ukitoa eni unapata gono.
Mgonjwa.
Hivi vyote huu wote ni ugonjwa.
Yaani hata ukitoa nini unabaki na gonjwa.
Yaani ukitoa eni bado haujaondoa tafsiri pale pale.
Unabaki bado hujaepuka.
Ngono ukitoa eni unapata na gono.
Ndio.
Haya yote ni magonjwa. Sasa tuanze tuvuke maji mpaka Yahe Zanzibari.
Zanzibar. Sawa.
Bwana pale Zanzibari, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Zuhura Mgeni Othman amefanya ukaguzi katika nyumba iliyopo Chanja Mjawiri Pemba huko, ambayo inadaiwa kutumika kwa shughuli za biashara ya ngono.
Ndio niliona.
Unaelewa mjomba?
Akiwa anamwambia naona mbona naona paka vitendea kazi hapa
Bwana yule mama amekutwa na lundo
la kinga
la kinga, mzigo
Mzigo.
ambao kiuhalisia huwezi kuwa wa mtu mmoja.
Hapana.
Na alipoulizwa yule mama kwamba hizi zote ni za nini, akasema yeye anauza,
Ni duka.
muuzaji.
Nikisema hapa kama sehemu ya biashara pale.
Bwana kwenye ile video hapana, zile sio za kuuzwa bwana.
Pale sio dukani pale.
Maana jinsi zimemwagika, yani zimesambazwa kwenye tena kama kitandani hivi.
Sasa najua nikavuta picha hata kile chumba kama kile chumba kinasadikika kwamba kinatumika kwa ajili ya biashara ya ngono. Haya bwana, ukiona umekabwa kweli lolote linawezekana pahala popote.
Mtoto na moyo. Pale. Pale kweli ni sehemu kweli pale. Tusikilize hii wakati anaulizwa sasa.
Hebu sikiliza kwanza hapa vipi vipi?
Na tu sababu kuamini sio si kwetu tunaaminiana. Sio yaani kwa nyumbani tunaamini tunaaminiana.
Jina lako nani kwani jina lako?
Mimi Mariamu.
Madam nani?
Mariam gani?
Mariamu John.
Madam John.
Kwa hiyo nyie mmetoka huko kwenu kwa kazi ya kuja hapa mkijiuza, kina mkifundisha watoto tabia mbaya, alimradi makondom kama hayo munawapa watoto, watoto wetu, vijana wetu, nguvu kazi zetu, kina mkiwaharibu kwa mambo kama hayo. Huku mapombe, huku makondom, mnasababishia nini watoto? Au mnakuja kuwauzia?
Machupa hapa nimewekewa tu kama mtu ameweka machupa yake.
Muongo.
Kweli mimi nakwambia.
Taarifa zako tunazo, ndio maana tukafika hapa. Kazi yako kujiuza, unajiuza humu ndani, unauza madabo kiki, kina ukifanya kila ufuska unaofanya wewe.
Mimi hamna.
Kwa nini mnatoka huko kwenu? Mkishatoka huko kazi yenu kuja mkifanya haya, hamuji kwa lengo la kama ni kazi ndio kufanya kazi. Mkifika hapa kisingizio ni kazi, lakini baadaye mnakuja kuuza mambo ambayo hayana maana.
Mkuu wa wilaya Chake Chake Zuhura Mgeni Othman huyo akihoji.
Unajua kwa wenzetu hao wenye mamlaka mpaka wanafika sehemu tayari wanakuwa na taarifa za kutosha.
Na nimependa sana lugha aliyotumia kwamba mpaka tunakuja hapa
Tuna taarifa za
Taarifa.
tuna taarifa za
kutosha.
Kwa hiyo usijielezee sana.
kutosha.
Kwa hiyo usitaki kudanganya. Bwana, hichi kisa kimemkuta huyu dada na inavyosadikika yeye anafanya biashara. Kwanza ni yeye ambaye anafanya biashara ya kuuza, lakini na kikundi pia
Na mwili wake.
Anauza, anawauza na wenzake.
anawauza na wenzie pia.
La haula.
Unaelewa eh? Sasa imekuwaje kwaje mpaka kufikia hapo? Unaweza kaingia kwenye ukurasa wetu wa East Africa TV pale na kupita kwenye page ya Instagram na ukaweza kuiona hiyo taarifa kwa undani zaidi.
Video iko pale. Ukaona lile jumba la maajabu.
Kwa hakika.
Jumba la maajabu.
Lile kweli jumba la maajabu lile.
Sawa wanaume.
Naomba anakuwa ala.
Kama ni pale wanaume utakwenda kupata huduma. Tuheshimiwe.
Usicheze wewe.
Hatari sana.
Usicheze wewe.
Naambia kichupa. Tukisalia hapo hapo kwenye magonjwa.
Ndio.
Kwenye gono sasa tuje kwenye tatizo lingine. Ukitizama kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ambalo wenyewe wameweza kufanya taarifa hii, wameandika kuhusiana na maadui wa uhai wa Tanzania. Magonjwa ya mfumo wa upumuaji, virusi vya ukimwi na ajali vinatajwa kukatisha maisha, huku kundi la vijana likiangamizwa zaidi. Takwimu zake za shtua, wataalamu wataja sababu pamoja na suluhisho. Sasa idadi ya vifo mwaka 2025 ilikuwa ni 50,984. Kati ya vifo hivyo 50,984 wanaume walikuwa 26,619 sawa na zaidi ya nusu, wakati wanawake walikuwa zaidi ya 24,365. Sasa hapa ndio uje kwenye masuala ya mfumo wa upumuaji, idadi hiyo wanaume waweke humo ndani, uje kwenye virusi vya ukimwi unapata idadi ya wanaume ambao ni 26,619. Alafu kundi la vijana ndio limekuwa miongoni mwa makundi ambayo changamoto kubwa. Ajali pamoja na VVU. Kwa vijana, ajali za barabarani na maambukizi ya virusi vya ukimwi zimeendelea kuwa miongoni mwa visababishi vikuu vya vifo vya watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 44. Hapa ni ajali pamoja na masuala ya virusi vya ukimwi. Kukosa hewa na majeraha wakati wa kuzaliwa vimesababisha zaidi ya asilimia 7.5 ya vifo. Hili ni ongezeko kutoka asilimia 7.3 mwaka 2024, asilimia 7.4 mwaka 2023 na asilimia 8.6 mwaka 2022. Shinikizo la damu lilichangia asilimia 5.4 ya vifo kutoka asilimia 4.8 mwaka 2024, asilimia 4.3 mwaka 2023, asilimia 2.9 mwaka 2022 pamoja na asilimia 3.3 mwaka 2021. Tatizo.
Tatizo hilo.
Mimi na ujumbe tu kwa vijana. Vijana, badilisheni tabia.
Kidogo tu badilisheni tabia.
Vijana, punguzeni.
Punguzeni.
Badilisheni tabia. Jamani, tunakwisha, mnajua.
Punguzeni.
Tunakwisha.
Tuondoke. Mambo ya huzuni haya.
Tuondoke.
Sio.
Awi!
Awa.
Awa.
Msihuzunike.
Haya mambo ni ya kusikitisha jamani.
Nasikitisha.
Katika zaidi ya nusu ndo watu, zaidi ya nusu ni watu
Nataka tu nikukumbushe.
Mwaka jana nilipoteza washikaji zangu watatu.
wenye nguvu. Eti exam.
Mwaka jana washikaji watatu kwa
Kweli.
Kwa ajali.
ajali. Kwa hiyo ukizungumza ajali unaona kuna namna, yani unaona inatupotezea watu muhimu sana.
Pata picha. Sana sana sana.
Maandamano.
Hili neno limekaa.
Tena huyo. Kipindi hichi jamani.
Asishaisha.
Mambo sishapita ya mwalimu.
Sasa kwenye suala la maandamano, naomba nimnukuu msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, ndugu yetu
Gerson Msigwa.
Gerson Msigwa.
Msigwa. Bwana Msigwa anasema yafuatayo: hatuwezi kupanga kupeleka umeme huku watu wanapanga kuandamana. Serikali imetoa wito kwa wananchi kudumisha utulivu na mshikamano, huku ikiwataka kupuuza kampeni hasi zinazoendeshwa mtandaoni na kurejesha nyuma juhudi za maendeleo hapa nchini.
Sishapita hayo.
Sasa Msigwa amezungumza haya mkoani Morogoro pale na amesema hatuwezi tukawa tunazungumza kupeleka umeme huku watu wanapanga maandamano. Hatuwezi kuwa tunazungumzia kuendeleza kilimo huku watu wanapanga kuchoma miundombinu ya serikali. Ameonya huku akiwataka Watanzania kuwa wamoja na kuzungumza lugha moja.
Cha kupewa na maoni?
Una maoni cha kupewa?
Hapana, sina maoni.
Una maoni?
Twende.
Hapana.
Twende, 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 twende.
Leta mambo ya gono hapo tuongee. Leta mambo haya ndugu yangu. Leta mambo ya gono.
Na mimi sina maoni.
Twende kwingine.
Umeme.
Ndio. Haya, wana kwenye umeme hapo juzi nimemwona mwenyekiti mstaafu
Hilo tutalizungumza baadaye.
akiwepo pale. Kwa hiyo jambo
Tutalizungumza.
Mwenyekiti mstaafu.
mstaafu.
Acha uchokozi bana.
Kuna wakati wa shida.
Mstaafu alikuwepo. Twende, muda wetu tunakimbia kweli kweli.
Unajua ule wimbo? Dereva nalala nayo. Sasa juzi tumezindua bwawa
Ndio.
Moja kati ya habari kubwa Afrika na
Kubwa Afrika
Naam.
duniani.
na duniani
Kwa hakika. Naam.
Tanzania kwa sasa tuna ziada ya umeme wa megawati zaidi ya 2000.
wa kutosha.
Yaani tunaweza kumuuzia yoyote.
2115.
Watoto mjini wanakuambia tuna umeme wa kushentele.
Ziada.
Yaani ziada ipo mno.
Unajua, yaani tunatumia umeme nchi nzima alafu tunabaki na ziada ya megawati 2100 na kitu.
Sasa hizi tukisikia umeme umekatika itabidi tuwaulize, vyuma vimeanza kuchakaa nini kwenye mradi wetu ule?
Kuna
Umesema?
Umeme ukianza kukatika itabidi tuulize, vyuma vimeanza kuchakaa? Kwa sababu unajua hapa imetumika trilioni.
Sawa, haina shida. 7.
trilioni 7.
Hii ni kodi ya kwetu.
Ni kweli.
Hatuna hata mkopo hapa kwa mujibu.
100% mapato ya ndani kabisa.
Naelewa? Sasa kwa mujibu wa taarifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewakosoa wanaodai kuwa mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ni white elephant na kwamba hauna tija kwa taifa, akisisitiza kuwa ujenzi wa njia kuu za kusafirisha umeme unaendelea kwa kasi kubwa ili kuhakikisha umeme unaozalishwa unafikishwa kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Na Mheshimiwa Rais amezungumza hayo wakati akizindua umeme na amesema madai kwamba mradi huu ni tembo mweupe hayana msingi, akieleza kuwa changamoto iliyokuwepo ya miundombinu ya kusafirisha umeme inashughulikiwa kwa kasi na ujenzi wa njia za kusafirisha umeme unaendelea kwa kasi kubwa, na mradi huu ni mradi wa manufaa makubwa kwa taifa na si kama ambavyo wanasema. Na kikubwa zaidi nikwambie tu kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais ni kwamba umeme utamfikia kila mwananchi. Kila mwananchi.
Anayotaka.
Sasa hoja zimekuwa katika maeneo mawili. Tumeshazindua hili bwawa Watu wanasema hatutakuwa na tatizo la kukatika,
Tumewahi kuuliza hapa.
la kwanza. La pili, kumekuwa na zile tozo ambayo inakatwa ni kama shilingi 1500 Kila ukinunua mwisho wa mwezi, unapoingia mwezi mwingine.
Ndio. Ndio.
Watu wanahoji pia kwamba hii 1500 ama sio 1000 inayokatwa ile unaponunua umeme 1500 inayokatwa.
1500, 1500.
Je, mara baada ya kuzindua ili bwawa letu sasa na umeme kwa sababu tunao kutosha, gharama zitakwenda kupungua hapa na hapa? Je, tutashuhudia tatizo la kukatika kwa umeme? Haya ni yale ambayo wanahoji sasa wananchi.
Kwa mujibu wa Waziri Ndejembi, alisema moja kati ya kitu ambacho anashughulika nacho kwa sasa ni kuimarisha miundombinu ambayo ndio imekuwa ikifanya kukatika kwa umeme.
Okay.
Kwa hiyo miundombinu ikikaa sawa, umeme tunao. Tunajua tuna umeme mwingi ambao wakati mwingine miundombinu yetu ni ya zamani kidogo. Hapa naongea sasa
Sasa
Lakini ukiacha tu hiyo tozo, watu pia wamekuwa wakilalamikia gharama bado ya umeme, wanasema ni
kama
namna ya kuunganisha
yani bado imechangamka kwa Watanzania.
hivi ile 27,000
bado ndio hiyo.
27,000
Yaani kuunganisha na hata kununua vifurushi vyenyewe.
Yaani kwa kifupi, yaani kwa kifupi
Na nimesikia mzungumzaji, msemaji wa serikali juzi anasema kwamba hilo nalo wanalishuu.
tusichambue kwa kifupi. Ili wananchi waone umuhimu wa bwawa. Ije sasa huku chini huku tuanze kuona kwamba
Exactly.
watu waanze kunufaika.
Safi kabisa, ni sahihi kabisa.
vitu ni bei rahisi, umeme kwa wakati, haukatiki. Huko unajua haitakuwa na nia, haitakuwa na kazi ngumu ya kuzungumza kwamba tunalo bwawa. Huko chini tu mambo yakianza kulainika huku, mambo yanakuwa bwawa lipo automatically.
Vipi?
Asante, asante kabisa.
Tumalize ya mwisho.
Yeah.
Sawa.
Rushwa.
Dakika moja tunayo hapa.
Hapa bwana,
Nani kala rushwa?
kwenye rushwa hapa nataka tu nikwambie kwa uchache. Ukipita pita kwenye magazeti leo utakutana na gazeti la Nipashe limeandika kuhusiana na askofu ameonya ufisadi wa viongozi serikalini. Na huyu ni kanisa la Anglikana Tanzania Diocese ya Morogoro limeonya kuwa juhudi za kujenga taifa lenye uchumi imara zinaweza kuwapo iwapo wananchi hususan viongozi na watumishi wataendelea kutenganisha maisha yao ya kiroho na namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao ya kila siku. Nikimnukuu hapa anasema mtu au kiongozi anaweza kuwa mwaminifu sana katika ibada za Jumapili. Anahudhuria ibada, anakwenda msikitini, anafanya kama Mungu ni mjomba wake, yani vizuri kabisa.
No.
Lakini ikafika Jumatatu kama ya leo na kuendesha maisha yake kana kwamba Mungu hayupo.
Kweli kabisa.
Yani jana Jumapili watu tumekwenda ibadani vizuri, tumeshiriki misa.
Takatifu.
Jumamosi watu wamekwenda ibadani, Ijumaa watu wamekwenda ibadani. Leo Jumatatu mtu anaanza maisha yake mengine ya kifedhuri.
Alafu ikifika Ijumaa tena unakwenda kuabudu, Jumamosi unakwenda kuabudu, Jumapili unakwenda kuabudu. Sasa askofu ameonya kuhusiana na hilo. Mbona kama hapa mmekuwa mzungumza?
Kusema kweli, kwenye eneo ambalo linahitaji mazungumzo ya kitaifa tena mapya, eneo la rushwa.
Asante.
Hilo eneo linahitaji mijadala mipya, tukae chini tuanze kujadili eneo la rushwa. Kuna watu wananchi wamezoea kutoa na wapokeaji wanaona ni haki yao Kwa hiyo maisha yanaendelea.
kabisa.
Ukitaka kujua hiyo, waulize makondakta.
Kama ulikuwa kichwani kwangu.
Tuondoke.
Swali
Ndio. Chap chap.
hapa mwisho kabisa. Ukitizama maisha yako, kazini kwako, kwenye ndoa, pahala popote pale, ikatokea leo ghafla bin vu umefariki dunia, pengo lako unaona linazibika ama halizibiki? Ukitizama tu.
Toa kwenye ndoa. Kwenye ndoa toa. Kule pengo huwa ni chap chap.
Linazibika.
Kule chap chap.
Kazini.
Kazini pia. Ukitaka kujua kazini inazibika, siku usije. Hapo ulizie mpo huko. Sikia.
Sasa tizama, alafu tuweke comment hapo chini. Je,
Ulizia siku ambao kuwepo huu ubao ukuja. Wewe ulizia siku ambao ukuja, ubao ukuja.
Na nilimuona mchungu, mwambieni.
Wino nzito.
Mkaa.
Si tuliambiwa mwisho wa dunia mwaka 2000, unakumbukaga ile? Ukaja ukatokeaga msiba baba taifa. Si ndio tukaambiwa sasa ni bado zimebaki siku chache hapo mwisho wa dunia ufike. Si unakumbuka? Haya, leo tuko 2000 na ngapi?
Alafu ni nani ambaye alisema vile?
Hivi si yule ni nani?
Akamatwe anyongwe.
Tena kama hajafa ni anyongwe kabisa.